Kweli kila kitu tunatakiwa tumkabidhi nani? Tumkabidhi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Milele. Mtumishi, that's it. I love you, Jesus. Thank you, Lord. Ni Bwana. Mm. Eh. Kuna wakati unajisikia umechoka, safari huwezi endelea, ukitazama changamoto ndo unaogopa, ila Mungu atakusikia. Inafika hatua unaanza jutia makosa uliyofanya mwanzo, nafasi bado ipo, ng'ang'ania na usichoke kuchanganua mambo. Basi leo itafute connection, napaswa kuwa tension na Mungu, usijali kuhusu questions ya kwamba Mungu wako anakusaidia.
Twende wote, sema
We mkabidhi Bwana, we mkabidhi Bwana, we mkabidhi Bwana yote, mkabidhi Bwana, we mkabidhi Mungu, we mkabidhi Mungu, we mkabidhi Mungu yote, mkabidhi Mungu.
tunakukabidhi kila kitu Yesu. Oh Jesus.
Sawa, wamekusema sana, hauna pesa, umetumia. Mkabidhi Bwana, aibu yote takutunzia. Ni kweli ninapopita ni pagumu, sipawezi, kwa akili za kibinadamu sipawezi, sipawezi, ni kweli sipawezi. Yangu imani neweka kwako, wendo wangu mtetezi, neweka kwako wendo wangu mtetezi, mtetezi, wendo wangu mtetezi, maana kila kitu nachotaka ni kweli nakipata, wewe Mungu umetenda. Pasina hofu na mashaka, ni kweli nakipata, ni Mungu bado umetenda. Kila kitu nachotaka ni kweli nakipata, ni wewe Mungu umetenda. Sina hofu na mashaka, baraka zanipata, ni Mungu bado umetenda. Sema basi wewe tafute connection, napaswa kuwa tension na Mungu, sijali kuhusu questions ya kwamba Mungu wako anakusaidia. We mkabidhi Bwana, we mkabidhi Bwana, we mkabidhi Bwana yote, mkabidhi Bwana, we mkabidhi Mungu, we mkabidhi Mungu, we mkabidhi Mungu yote, mkabidhi Mungu, we mkabidhi Baba, we mkabidhi Baba, we mkabidhi Baba, yeye anajua, anajua. We mkabidhi Mungu, we mkabidhi Baba, we mkabidhi Mungu, yeye anajua, anajua. I love you, Jesus, forever.
Tupige tena makofi. Amen. Basi wakati huu tusikilize tena wimbo mwingine kutoka kwa kwaya ya Voice of Joy. Kwaya Voice of Joy, tafadhali popote mlipo. Na wakati Voice of Joy wanakuja, niombe nielekeze jiografia ya mahali hapa. Kwa hapa tulipo, nyuma ya jengo hili kuna jengo lingine dogo, ukipitia mkono wa kushoto.
Bibi yetu mpendwa, mbona umetuacha? Uko wapi? Twakuhitaji, umeondoka ghafla bibi yetu.
Mauti ya mcha Mungu ni ya thamani sana machoni kwa Mungu wake.
Ni kwenye usiku mnene, lafu napita gizani, sioni mbele sioni nyuma, kinachokuja kwa mbali, kichwa kimejaa mawazo mengi tena maswali. Oh Lord, nipe nguvu nikabili hii hali. Ulitupa tumaini ulipokuja hospitali, tabasamu lako zuri, kumbe unasema bye. Mapenzi yako matendo yanizunguka kichwani, kila nikifikiri ucheshi na utani jamani, na utani jamani.
Oh, utani wako bibi yetu, tutakukumbuka. Haya maisha kama mshumaa, muda mwingine unazima ghafla. Mwenyezi Mungu tupe ushujaa. Haya maisha kama mshumaa, muda mwingine unazima ghafla. Mwenyezi Mungu tupe ushujaa.
Ungesema utarudi tungekungojea, ama ungesema utarudi kesho. Tulikupenda ila ndo hivyo umetangulia. Oh, no, no, no. Bibi, no, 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 no. Umewasha mshumaa wote umekwisha, umeteketea bibi. Nenda salama, tunakuombea. Ungesema utarudi tungekungojea bibi, ama ungesema utarudi kesho. Oh, yeah.
Ni vigumu kukubali kama kweli imetokea, ila maandiko yanasema kila jambo wakati wake, wakati wa kulia na kucheka, wakati wa kuzaliwa na kufa, kuzaliwa na kufa.
Oh Lord, ni mengi yanatokea katika maisha yetu, lakini tunaamini kila jambo linalotupata ni wewe mpangaji wa yote.
Haya maisha kama mshumaa, muda mwingine unazima ghafla. Mwenyezi Mungu tupe ushujaa. Haya maisha kama mshumaa, muda mwingine unazima ghafla. Mwenyezi Mungu tupe ushujaa.
Tumshangilie Bwana kwa makofi. Hawa ni wajukuu. Basi nikaribishe kundi lingine.
Hufurahia tamu yake, tamu yake mapenzi yale. Je, kwake, je kwake tukifikiria kutofarakana, kutofarakana milele. Tuonane, tuonane milele, tuonane, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule, twende mbele, twende mbele kwa jina lake, hata aje, hata aje Mwokozi yule, atatukaribisha, atatukaribisha kwake.
Tutawale, tutawale naye milele. Tuonane, tuonane, tuonane milele. Tuonane, tuonane bandarini kule. Tuonane, tuonane milele, milele. Tuonane bandarini kule.
Naomba mchanga. Yes, mate. Kama ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wa hekima yake kutoa roho ya mama yetu Cecilia Musa, sisi tunauweka mwili wake kaburini, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, tukilitazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautenganisha mwili huu katika mfano wa mwili wake mwenyewe wa utukufu, kwa kadiri ya matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake. Amen. Basi niombe ndugu wa karibu kabisa wawe na nafasi ya kuagana ndugu yao kutukia karibu. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji
Hayo na damu
yaliyotoka
yaliyotoka humu ni safi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia, sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na huzuni, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafa, nikungojapo chini, na kwenda kaburini, nipapo mbinguni, na kuona enzini, roho yangu na iwe ndani mwako wewe, nikungojapo chini, na kwenda kaburini, nipapo mbinguni, na kuona enzini, roho yangu na iwe ndani mwako wewe.
Wasoma.
Sana mbinguni kwa Bwana, wasoma dhambi hapana, mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako vinanda vizuri vipo, na majumba tele yapo mbinguni kwa Bwana. Siku zote ni mchana, ni nchi ya raha, wala machozi hapana, ni nchi ya raha. Waliopo wauona uso wa Mwokozi tena, jua jingine hapana, ni nchi ya raha. Nyama na vitu viovu havimo kabisa, kifo nacho na ubovu havimo kabisa. Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasio safi wa wote hawamo kabisa. Tuna dhambi pia sote, Mwokozi akafa kwake.